Lakini mimi nataka nikueleze maana halisi ya Pasaka. Haleluya. Kwa sababu imeandikwa mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa tulipokuwa tumetenda dhambi kwenye ulimwengu wa roho, inajulikana kabisa ya kwamba mtu akikosea, akitenda dhambi, lazima auawe. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho hakunaga mbadala. Kwa hiyo, kwa sababu ilishaandikwa ya kwamba hukumu au mshahara wa dhambi ni mauti, kila atendaye dhambi anatakiwa kufa. Kwa hiyo Mungu amemuumba mtu akamweka kwenye bustani, alafu akamwambia matunda yote, matunda ya miti yote kwenye bustani waweza kula. Tatizo lilianzia wapi? Mstari wa 17 anamwambia, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Yaani anamthibitishia ya kwamba siku ukila matunda ya huo mti niliokataza. Kimsingi alikuwa anamaanisha siku ukiiasi amri hii niliyokupa, siku ukiliasi agizo hili nililokupa la kutokula huo mti, hakika kabisa, hakika hakuna kitakachobadilisha haya maneno, lazima utakufa. Mtu anapokosea, kimsingi unapoteza ile nafasi yako ya kwenye ulimwengu wa roho. Ile nafasi inapotea, unaanza kutangatanga na kukimbia kimbia. Sasa hii ndio ilikuwa maana ya Yesu kuja, ya kwamba wameambiwa siku ukila matunda haya hakika, hakika yake utakufa, hakika utakufa. Ukitenda dhambi hiyo hakika utakufa. Ukimkataa Yesu hakika utakufa. Ukitenda dhambi ile na ile hakika utakufa. Ukiyakataa maagizo ya Mungu hakika utakufa. Sasa Mungu amekaa mbinguni anawaza, mimi nilishasema ya kwamba hukumu ya makosa ni kifo. Sasa wale watu wamekosa, mimi nifanyeje? Ndiyo maana ya Pasaka hii tulio leo. Ndiyo maana ya Yesu Kristo kutoka mbinguni. Ndiyo maana ya andiko la Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo neno alikuwa ni Mungu, naye akaja kwetu akavaa mwili. Kwa hiyo kumbe plani ya Mungu kumwokoa mwanadamu imeanza pale mwanadamu alipotenda dhambi. Ukimwangalia Adamu baada ya kula tunda, mwili wake ulikuwa vile vile mwanaume, anapumua vile vile vizuri. Pengine aliendelea na kula matunda mengine ya bustani, mchana amekula vizuri. Aliposikia Mungu anakuja, ndio ishu ikaanza. Ndio akakumbuka, kumbe nimekosea, aliyenikataza nisikosee kaja. Kwa hiyo Adamu aliposikia Mungu anakuja, akaanza kukimbia. Kwa hiyo kuna watu ambao ukiwaona wanakimbia kimbia, wanamkimbia Mungu, sio bure, kuna jambo ambalo linawakimbiza. Lakini leo nimetumwa nikupe habari njema, kwa maana hata yule aliyekosea sana bado msamaha upo. Yule aliyekosea sana bado Yesu alikufa kwa ajili yake. Yule ambaye anawaza ameharibika sana, huyo bado hajaharibika, kwa sababu mbele za Mungu bado anahesabiwa haki bure kwa imani. Kama kuna mtu ambaye amehesabiwa haki, nisikie kelele na vigelegele kwa Yesu. Mimi nimehesabiwa haki bure kwa imani, kwa sababu katikati ya wabaya na mimi nilikuwa mbaya, katikati ya wenye dhambi na mimi nilikuwa mwenye dhambi, katikati ya wauaji na mimi nilikuwa muuaji. Lakini Yesu wa Nazareti, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Sauli. Huyu mtu alikuwa ni mtu hatari. Yeye alikuwa haui tu watu wa kawaida, hakuwa jambazi kwa ajili ya kuiba fedha, Hakuwa muuaji eti ananyonya watu damu. No, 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 no. Alikuwa anasubiria watu kama mimi hivi, anayewaambia watu Yesu anaokoa, alafu hao ndio anawafunga, anawapiga, anawatesa. Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Stefano. Stefano akahubiri Injili siku moja, wazee wakasikiliza lile neno, watu wakaumizwa mioyoni mwao, wakaanza kuuliza, jamani, tutendeje? Paulo alivyoona mambo yanakwenda kuharibika, watu wanakaribia kuokolewa, akaagiza watu, pigeni mawe huyo. Wakampiga Stefano kwa mawe, wakamuua. Biblia inasema na Paulo mwenyewe huyo Sauli alikuwepo pale anashuhudia kitendo cha mtumishi wa Bwana kupigwa kwa mawe. Lakini Sauli huyo huyo siku moja amebeba kibali, anakwenda Dameski kwa ajili ya kuwaua watu wa Mungu, kwa ajili ya kuwaua wale wanaomtumikia Yesu, kwa ajili ya wale watu wa njia hii. Alipofika njiani anaenda Dameski, akakutana na Bwana Yesu, mwanaume wa wanaume, Bwana wa mabwana. Advertise lake akapigwa mwanga kwanza usoni, macho yake kwanza, mwanga ule ukampofusha macho, akawa haoni. Hakuna alishawahi kuwa mkorofi kama Sauli wa Tarso. Hakuna mtu kwenye Biblia alishawahi kutesa kanisa kama Sauli wa Tarso. Wewe hata kuwapiga watu wa Mungu wapigi, hata kanisani unaenda, hata wakikwambia Yesu anaokoa na wasikiliza. Yeye Sauli ukimwambia Yesu anaokoa, anakukamata, anakunyonga, unakufa. Lakini siku alipokutana na Yesu, dhambi zake zote zikafukiwa kwanza. Cha pili akaambiwa, wewe uliyelitesa kanisa, nitakuonyesha ni namna gani utakavyoteseka kwa ajili yangu, kwa sababu utakwenda dunia yote. Kuna mtu leo utakuwa ni mwanzo wa wito wako kwa Yesu Kristo, kwa maana achana na mambo mengine ambayo yameendelea kwenye maisha yako. Yesu anakupenda, na hiyo ilikuwa ndio msingi wa Yesu kwenda msalabani. Tangu Yesu amekwenda msalabani, hakuna dhambi ambayo haiwezi kusamehewa, hakuna uovu ambao huwezi kuondolewa kwa kifo cha Yesu na damu yake. Hakuna dhambi haiwezi kusafishwa, hakuna dhambi haiwezi kuondolewa, hakuna mtu aliyeharibika ambaye hawezi kurekebishwa. Hakuna, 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 hakuna. Nina hakika katika neno hili, nina hakika katika neno hili. Hebu nenda na mimi kwenye kile kitabu cha Isaya sura ya 53. Oh, yakata ya masheterere. Hakuna. Hebu mwangalie mwenzako mwambie hakuna dhambi ambayo haiwezi kusamehewa. Msamaha wa dhambi wetu sisi unatokana na kufa na kufufuka kwa Yesu. Ushindi wa kudumu kwenye maisha ya Mkristo unatokana na kufufuka kwake Yesu. Watu wengi huwa wanasherehekea Pasaka, na wengine siku hii ya leo ndio wanatenda uovu kuliko siku nyingine zote, kwa sababu eti siku ya Pasaka tutakutana, alafu wakikutana ndio wanalewa pombe, ndio siku za kufanya uzinzi, ndio siku za kufanya maasi ya kila aina ambayo wanataka. Lakini nataka nikuonyeshe ambacho Yesu alikifanya kwa ajili yetu. Isaya sura ya 53 mstari ule wa kwanza. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Je, ni nani anayeamini neno ninalolisema asubuhi ya leo? Utakayeamini neno hili, Mungu atakubariki na maisha yako yatabadilika kabisa. Anasema ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Mkono wa Bwana huwa unafunuliwa kwa wale ambao Mungu anawapenda. Kama huko asubuhi ya leo unasikiliza neno hili, nina hakika Mungu anakupenda sana. Na yule ambaye unaangalia live YouTube, Mungu anakupenda sana. Na yule utaangalia kesho neno hili, Mungu anakupenda sana, kwa maana ule upendo ndio uliomsukuma akaenda msalabani. Hebu tuendelee kusoma tena. Musa alikuwa mbele zake, maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye ana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Mstari wa 3, alidharauliwa na kukataliwa na watu. Je, kuna mtu amedharauliwa asubuhi ya leo?
Kama umedharauliwa na kukataliwa na watu, nina taarifa njema kwa ajili yako. Mtu wa huzuni nyingi. Je, kuna mtu ana huzuni hapa? Hajawahi kupata mtu huzuni kama aliyokuwa nayo Yesu. Jana tuliokuwepo kwenye maombi tulijifunza ya kwamba Yesu alienda kwenye mlima pale kwenye bustani ya Getsemane, akaomba kwa sababu alikuwa amejaa huzuni mpaka sura yake ikageuka, akaanza kutoka jasho, lakini jasho lile lilikuwa ni jasho la damu, vitone vya damu vinadondoka kutoka kwenye uso wake, huzuni aliyokuwa nayo. And yet tukajifunza wale alioenda nao kwenye maombi wakawa wamelala. Kwa sababu gani? Huzuni ulionayo wewe unaijua wewe tu, hakuna mtu mwingine anaweza akaijua. Roho iliyoko ndani yako ndio inayojua kiasi cha huzuni unayoipitia. Lakini leo hiyo huzuni itakoma na itakoma milele. Kama unanielewa sema amen. Sema mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko, na kama mtu ambaye watu mficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Kwa hiyo mtu umefika mahali hata watu wakikuona wanajificha. Huyo mama tena wa matatizo anakuja. Huyo mama ukikutana naye jamani, yani atakueleza shida zake mpaka na wewe mwenyewe utajisikia tena unakuwa mgonjwa. Leo nataka nilete ufumbuzi wa kudumu kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa sababu vitu vinavyoleta huzuni duniani viko vingi. Maisha ya kuhuzunisha yamejaa kila mahali. Mambo ya kuhuzunisha yamejaa kila kona kwenye hii dunia. Lakini Yesu, tuendelee tena kidogo. Hakika ameyachukua masikitiko yako. Hebu jipige kifuani, sema Yesu ameyachukua masikitiko yangu. Sema Yesu ameyachukua masikitiko yangu. Amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake, kwa kupigwa kwake, kwa kupigwa kwake sisi, kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Anaendelea tena anasema, sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi. Kwa hiyo kumbe Yesu alipigwa sio kwa sababu alikuwa amekosea, ni kwa sababu ni kanuni ya Mungu ya kwamba ukikosea hakika utakufa, ukiwa na huzuni itakutesa. Sasa Mungu akamchukua Yesu kutoka mbinguni, mwanawe wa pekee, akamleta duniani, akamfanya avae mwili. Biblia inasema Yesu akiisha kujiona katika namna ya mwanadamu, akatulia kabisa, akafanyiwa yale yote mwanadamu anaweza akafanyiwa, and yet alikuwa ni Mungu kabisa kutoka mbinguni. Maana kulingana na Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo Yesu alipokuja bado ni Mungu, lakini tofauti ya Mungu huyu ni Mungu aliyevaa mwili. Alivaa mwili ili nini? Ili aone jinsi wanadamu wanaweza kusikia huzuni. Kwa sababu kuna mahali alifika Yesu anaangalia mji wa Yerusalemu, analia. Mtu akiwa analia ni kwa sababu ana huzuni. Yesu anafika mahali anaomba kwa uchungu kama vile tunavyoomba, moyo wake ukahuzunika. Lengo ni nini? Ili aweze kujua ya kwamba mwanadamu anajisikiaje, mwanadamu anajionaje, anapokatishwa tamaa anakuaje, mwanadamu anapopata hasira anakuaje. Yesu akiwa katika mwili kaingia siku moja hekaluni, kakuta wacheza kamari wanacheza kamari kwenye nyumba ya Mungu. Akakasirika, akapindua meza zao, akawaambia, nyumba ya baba yangu itaitwa nyumba ya sala, ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Kibinadamu kabisa, kwa mwanadamu 100% and yet ni Mungu 100%.
Ni jambo ambalo huwezi kulielewa. Lakini je, ni jambo gani asiloliweza Mungu? Kila neno linawezekana. Kwa hiyo Yesu alipokuja, Mungu akamwambia, mwanangu, nenda duniani. Cha kwanza akamtwika huzuni. Cha pili akaweka fadhaa zote juu yake. Cha tatu akasema sasa uchubuliwe. Hao watu walitakiwa kupigwa mijeledi, walitakiwa kuchapwa viboko, walitakiwa kuvalishwa taji za miba, nenda wewe kavalishwe. Cha tatu, hao watu walitakiwa kutundikwa msalabani, nenda ukatundikwe wewe. Cha nne, hao watu walitakiwa kuchoma mikuki, nenda ukachomwe wewe. Cha tano, hao watu walitakiwa kufa, nenda ukafe wewe. Ndio maana ya andiko hili ananiambia sasa, baada ya hayo yote kutokea, hao watu walitakiwa baada ya kufa wazikwe. Akamwambia nenda kafe wewe uzikwe. Tofauti yake ni kwamba wewe utakapokwenda, haya yote yakiisha kukupata, hawa watu wangekuwa wenyewe wakifa watakufa moja kwa moja, lakini wewe utakufa just to represent them, kuwawakilisha tu, ili baadaye ukiisha kufa uinuke tena uishinde na mauti kwa ajili ya hawa watu. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo kama mtu wa Mungu unahitaji kuupata ushindi kamili, ni lazima ujue concept nzima ya kwa nini Yesu alikuja duniani, akazaliwa na mwanamke, akavaa mwili, akaishi miaka 30. Baada ya miaka 30 hiyo akaanza huduma yake, akabatizwa kama mtu, akaita wanafunzi, akatembea katika nchi. Kuna Biblia inasema siku ya tatu akaenda kwenye harusi ya Kana ya Galilaya. Yesu alikuwa anaishi hapa, akaenda kwenye harusi kama kawaida. Alikuwa anaishi hapa, akaenda kwenye ziwa la Genesareti kwenda kuhubiri kama mimi ninavyohubiri. Tofauti ya kwangu mimi na Yesu ni kwamba yeye alikuwa anayahubiri mapenzi ya baba yake, mimi ninahubiri pia mapenzi ya baba yangu. Yeye alikuwa anahubiri habari za mbinguni na ufalme ujao, na mimi ninahubiri habari za ufalme ujao. Tofauti yangu mimi na yeye, yeye alikuja alafu baadaye akarudi kwenda kwa Baba akaniandalia makao, ili mimi nitakapoondoka hapa duniani niende nikute makao tayari hapo, ili kazi ile aliyoifanya na mimi nikaifanya, baadaye nikapewe zawadi yangu kule mbinguni. Haleluya. Kwa tofauti yako na Yesu ni kwamba yeye alikuja, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, akazichukua funguo za kuzimu na mauti, akakupatia wewe. Kwa hiyo tofauti yangu mimi na yeye ni kwamba alishanipigania. Yale madhaifu unayoyaona leo ni madhaifu ambayo yalishashindwa tayari, kwa sababu funguo za kuzimu na mauti mimi ninazo, ambako wewe kama mtu wa Mungu zile funguo unazo, lakini unakosa ushindi kwenye maisha kwa sababu ya kutokujua ukweli. Na mimi kaka yako ambaye pia Yesu ni kaka yetu, nimetumwa asubuhi ya leo nikwambie, mimi ndugu yako ambaye Yesu pia ni ndugu yetu, nimetumwa leo nikwambie ya kwamba sisi tunao ushindi kamilifu kwa sababu ya kifo na kufufuka kwa Yesu. Kifo cha Yesu kinakuwa na maana kwa sababu ya kufufuka kwake. Kwa maana kama ni kufa, wote tutakufa vile vile. Kama ni kuzaliwa, wote tumezaliwa na mwanamke. Kama ni kukaa tumboni, umekaa miezi 9 tumboni. Na kama ni kutoka mbinguni, wote tulitoka mbinguni. Kama unaamini ya kwamba ulitoka mbinguni, nisikie amen. Kwa hiyo mimi nilikuwepo mbinguni, alafu nikaja duniani baada ya pumzi ya Mungu kupuliziwa kwenye mwili wangu. Nilipotua duniani nikajikuta na mimi niko kwenye mwili niliyekuwa mbinguni tangu kuumba kwa misingi ya ulimwengu. Nikajikuta nimefungwa kwenye kimwili kidogo, nikaanza kukua kidogo kidogo, nikajifunza, nikigusa moto unaniunguza, ninajifunza ya kwamba huu unaitwa moto hauchezewi. Nikakutana na walimu mbalimbali, wengine wakanifundisha uovu, Wengine wakanifundisha elimu ya darasani ya dunia, wengine wakanifundisha neno la Mungu. Walionifundisha neno la Mungu wakanifanya sasa niwe shujaa, nikaanza kujitambua, nikaanza kutembea kutoka kwenye ulimwengu wa giza nikaingia kwenye ulimwengu wa nuru, nikatoka kutoka kwenye mauti nikaingia uzimani. Nikaanza kutambua ya kwamba kumbe ushindi upo katika damu ya Yesu, upo katika kufa kwake, upo katika kufufuka kwake. Nikwambie jambo la ukweli, watu wengine wanamuita Yesu mwalimu wa dini, wengine wanamuita nabii, wengine wanamuita mchungaji mwema, lakini sisi tunamuita Bwana wa mabwana. Sisi tukimwangalia Yesu tunaona ukombozi, tukimwangalia Yesu tunaona mlango wa mbinguni umefunguka, tukimwangalia Yesu tunayaona mavazi meupe tutakayovaa siku ile kwenye kiti cha enzi. Tukiona Yesu tunamwona mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Tukimwona Yesu tunaliona neno ambalo alitoka mbinguni akaja kwetu akafanyika mwili, na kwa kupigwa kwake msalabani, na aliweza kupigwa kwa sababu alikuwa amevaa mwili. Kama angebaki kama neno, kama angebaki kama roho, kama angebaki wa mbinguni, hakuna mtu angeweza kumkamata, hakuna mtu angeweza kumtesa, na ukombozi wa mwanadamu usingewezekana. Kwa hiyo mimi na Yesu tunafanana kabisa. Tulikuwa mbinguni wote pamoja siku moja kabla ya misingi ya dunia haijawekwa. Siku moja wote tukaletwa duniani tukavaa miili, nikajikuta nina mwili na yeye Yesu siku moja akajikuta ana mwili. Alafu baadaye akakua akiitwa mwana wa seremala, tofauti na wewe unaitwa mwana wa Nderingo, mwana sijui wa nani, ni tofauti tu hizo za majina. Naye akafanya kazi na baba yake kutengeneza vigoda vya watu, akatengeneza na yeye vigoda vya kutosha. Siku ilipofika mama yake amealikwa harusini, na yeye kafuata mama yake kwenda kwenye harusi, akala pilau kwenye harusi kama wewe unavyokulaga, akanywa juisi kwenye harusi kama wewe unavyokunywaga. Lakini tofauti yake kwenye ile harusi ilikuwa nini? Mama yake alikuwa anajua ya kwamba wakati kukiwa hakuna wine, Yesu anajua namna ya kupata. Hiyo ndio tofauti kati ya mama na huyu mtoto. Kwa hiyo wale mnayosema mama utuombee kwa Yesu, hakuna jambo hilo. Hata mama mwenyewe anahitaji msaada wa mwana. Ndiyo maana kwenye harusi ya Kana ya Galilaya akaenda akamwambia, wamepungukiwa divai, hebu fanya la kufanya mwanangu. Yesu akamtazama mama akamwambia, mama, nina nini nawe? Wakati wangu mimi bado. Alikuwa anamaanisha nini? Wakati wako upo kila saa, lakini wakati wa Yesu wa kuiokoa dunia ni wakati wa kwenda msalabani. Na mtu hawezi kwenda msalabani kila siku, hawezi kwenda msalabani kila saa, na kabla ya wakati wa kwenda msalabani haujafika, hata kama ukimpeleka utakuwa umekosea. Akamwambia mama yake, mama, nina nini nawe? Kwa hiyo wale mnaosemaga mama Maria tuombe, imekula kwenu. Mama mwenyewe anataka mwana amsaidie. Wale ndugu zangu wa Katoliki mnisamehe, sikuwa na maana ya hiyo kwa sababu sio somo langu. Lakini kama unamuomba mama akuombee kwa mwana, imekula kwako. Kwa maana maandiko yananiambia mkiliomba neno lolote kwa jina langu, kwa jina la nani? La Yesu. Mkiomba neno lolote kwa jina langu, Yesu mwenyewe anasema mtu akiwa ndani yangu na mimi ndani yake, ombeni lolote nanyi mtapewa, ili furaha yenu iwe kamilifu. Maangalie mwenzako, mwambie kama unamuomba mama imekula kwako. Mama utukumbuke sasa na saa ya kufa kwetu. Mwangalie tena mwambie kama unamuombaga mama imekula kwako. Mimi sina kueleza tu ukweli, ni Biblia, sio mimi. Sio mimi. Mimi ni ndugu yake tu Yesu, nimetumwa nikwambie ya kwamba hata mama mwenyewe anajua unapotindikiwa kamwambie mwana.
Ukitaka kujua jambo hilo na hakika yake, mama anaenda amekimbizwa na mwana, anamwambia nina nini nawe mama, wakati wangu mimi bado. Afu mama akatoka amesikitika, mwanangu mbona unanikemea? Lakini akaenda kuwanongoneza wale walio akiwaambia lolote fanyeni. Alikuwa anajua uwezo wa mwana. Alikuwa anajua uwezo wa mwana, ya kwamba pamoja na kwamba amekimbizwa bado anajua mwana huyu akisema lolote litakuwa. Na nasikia mbingu inasema leo, ili neno nalokuambia leo ni roho tena ni uzima, litakupa ushindi wa kudumu kwenye maisha yako. Yesu ndio mtu pekee ambaye alikuwa anajua uhakika wa kifo chake kuliko mambo mengine yote. Lakini hakuna sehemu yoyote Yesu aliposema nitakufa na akaishia hapo. Nikuthibitishie jambo hilo kwa maandiko machache. Ni wewe tu, haleluya, ni wewe tu unasemaga mambo ya kusikitisha na unaacha kwenye closed statements. Nenda na mimi kwenye kitabu cha Mathayo, utanielewa tu. Mwambie mwenzako utaelewa tu. Ni kwa nini? Kwa sababu leo nataka upate ushindi kwenye maisha yako ambao utadumu milele. Kwa sababu ushindi mkamilifu uko kwenye haya hapa. Mathayo sura ya 17 mstari wa 22. Nao walipokuwa wakikaa Galilaya, Yesu akawaambia, Mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamuua, na siku ya tatu. Alikuwa anajua ya kwamba mimi nikifa alafu nikabaki huko nitakuwa tu kama watu wengine, kwa sababu nimekwambia tulikuwa wote mbinguni. Anayeamini hilo sema amen. Sababu kuna watu hawaamini kama kabla ya kuja duniani walikuwa mbinguni. Hilo ni somo la siku nyingine. Tunza, nitakufundisha siku nyingine ulikuwa mbinguni kwa nini. Na maandiko yanathibitisha ya kwamba mimi kabla sijaja duniani nilikuwepo. Nilikuwepo mahala kwenye mapafu ya Mungu, kwenye kifua cha Mungu, kwenye pumzi ya Mungu nilikuwepo. Tatizo lako ukiangalia mwili wako na jinsi ambavyo umeteseka na magonjwa yale, unawaza ndio nimefika mwisho. Mimi nimetumwa nikwambie bado kabisa, ndio mwanzo tu. Kwa hiyo Yesu, kama watu wengi wanajua, jamani mimi nitakufa, jamani, jamani mimi nakwenda kufa, niitie wanangu jamani, nataka kuona kufa mimi. Mwangalie mwenzako mwambie, wewe unataka kufa lini? Alafu na wewe mjibu mwambie sifi ngo. Sio kufa na kufufuka. Kwa sababu there's a chance. Huwa nawaza tu, mimi nimezaliwa, si ndio? Kama vile wote tulivyozaliwa, na Yesu alizaliwa. Yesu amekuwa akawa kijana. Kijana wa kwa mzee Yusufu pale. Kitabu cha ukoo wa Yesu. Anaanza huko, sijui nani kamzaa nani, Yusufu kaja kamzaa Yesu. Kwa anaonekana Yesu ana kitabu chake cha ukoo wake na ndugu zake wapo. Wangapi wanaamini ya kwamba Mama Maria aliendelea kuwa bikira baada ya kumzaa Yesu? Mikono juu. Hakuna mtu anayeamini hivyo, si ndio? Amen. Wangapi wanaamini ya kwamba baada ya Yesu kuzaliwa, Maria na Yusufu waliendelea na maisha yao kama kawaida, wakazaa watoto wengine? Ukiwaambia hivyo ndugu zetu wa Katoliki watakupiga mawe. Lakini mmojawapo wa wanafunzi wa Yesu, Yakobo, alikuwa ndugu yake kabisa Yesu.
Na maumbu zake, dada zake wanatajwa kwenye Biblia. Sio somo langu hilo, tutaliona siku nyingine. Lakini nilikuwa nataka nikuonyeshe nini? Ya kwamba Yesu amezaliwa na familia na ndugu zake walikuwepo. Ndio maana siku moja akiwa anahubiri akaja akafuatwa na watu. Kama mchungaji niko madhabahuni, anakuja mtu analeta kimemo kwa Pastor Po pale, anaweka kimemo. Jamaa anakisoma, alafu anamsogezea mchungaji madhabahuni. Mama yako na ndugu zako wapo nje wanakuita. Yesu alivyokuwa hana siri, akajibu akiwa madhabahuni, mama yangu na ndugu zangu ni akina nani? Je, si hawa wanaosikiliza neno la Bwana? Bila shaka mama siku hiyo aliondoka. Kama ungekuwa ni wewe, atanijua. Kama sikumbeba tumboni miezi 9 huyu mtoto. Unatoka hapo unalaumu. Lakini ni nini? Yesu alizaliwa akakuwa kama sisi. Alikuwa na ndugu zake, wengine walikuwa wanamdharau. Siku moja eti anamwambia, we mtu gani unataka kujulikana alafu unajificha ndani? Si utoke uende huko mtaani watu wakujue. Kwa hiyo ina imply ya kwamba Yesu alikuwa mwanadamu kabisa kama mimi na wewe. Majeshi majeshi. Tofauti ya Yesu na mimi ni hii hapa, ya kwamba hakuna mtu mwingine, hata mitume waliopita, wakuu wote wa dini, akina Shinto, akina Mtume Muhammad, akina Kishnini, wote walioanzisha dini za aina mbalimbali, Hindu, Uislamu, sijui nini, ambaye alishawahi kufa akarudi. Na hakuna hata mmoja wao ambaye alikuwa anajua ya kwamba kesho nitakufa, alafu akatoa ahadi tukutane Yerusalemu. Mtume Muhammad anasema mauti inauma kama nini. Ina maana alikuwa anajua siku yake ya kufa, lakini kaburi lake liko Maka pale na mifupa yake imo ndani. Ndiyo maana wafuasi wake ni lazima waende Maka kwenda kuiji, sehemu ambayo mifupa ya mwasisi wa dini yao ipo, sehemu ambayo mifupa ya mwasisi wa imani yao ipo. Wale marastafari ni wenye imani ya namna fulani fulani, nao wanajua mwasisi wa imani yao Haile Selassie, kaburi lake lipo, na huwa wanakwenda pale kuhiji kwenye kaburi la mwanzilishi wa imani yao. Kwa hiyo Yesu na yeye kama manabii wengine, kama waasisi wa imani nyingine, na yeye alikufa. Tofauti yake ni kwamba kwenye kitabu cha Mathayo anasema mimi nitakwenda, ninaingia mjini kule, na kule mjini kuna watu wananisubiri. Hao watu watanipiga, wataniua, lakini siku ya tatu nitafufuka. Kwa tunaanza kuona tofauti unaanza kutokea pale. Utofauti kati ya Yesu na wanadamu wengine unaanzia pale, ya kuwa na uhakika ya kwamba mimi nikifa nitafufuka tena. Na hapo ndipo uhakika wa mimi na wewe kama Wakristo unapoanzia. Kama hakuna hiyo statement ya kwamba nitafufuka, Ukristo hauna maana. Hauna tofauti wewe na wale watu wa imani ya Hindu iliyoanzishwa na Shinto sijui miaka mingapi kule. Hauna tofauti. Hebu soma Mathayo sura ya 27. Hata siku ya pili, Mathayo 27:62. Hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanyika, wakamkusanyikia Pilato, wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema Alipokuwa akali hai, baada ya siku 3 nitafufuka. Yaani wamemuua Yesu kama tu walivyofanya Ijumaa. Jana siku ya Jumamosi wakakaa wakasema, Bwana tumekumbuka yule mjanja, na sisi ni wajanja wenzake. Kumbe kumpokea Yesu ni ujanja. Hebu mwambie mwenzako Yesu ni mjanja, mwambie Yesu ni mjanja, na wote waliompokea ni wajanja. Eti wanasema tumekumbuka, kana kwamba hapa kuna kaishu kana kwenda kutokea. Yaani hata askari wenyewe wanawaza kuna mbona kama kuna dalili fulani hivi za mtu kufufuka. Hajafufuka bado, lakini kwenye kumbukumbu. Mimi nikwambie kitu, sema Yesu alikuwa anamwambia kila mtu ya kwamba mimi ninakufa. Kwa hiyo alikuwa anajua anakufa. Cha pili, nikifa sitabaki kaburini, nitafufuka. Kwa hiyo hata askari waliokuwa wanamtesa huku wakiwa wanajua atafufuka. Waliokuwa wanalinda kaburi wanalilinda huku wakiwa wanajua anafufuka. Staili ya kufufuka kwake ndio hawakuijua, hawajui atafufuka kwa staili gani, kwa sababu kulikuwa hamna experience ambayo ilishawahi kutokea kabla ya Kristo ya mtu ambaye aliwekwa kaburini alafu ameahidi ya kwamba atatoka pamoja na wazee wengine wa dini, makuhani, manabii waliokuwepo na watu wengine wote, waamuzi. Hakuna hata mmoja aliyekwisha kuwahi kutoka kaburini akaelezea experience za kufufuka.